Kwa kipindi cha mwezi mmoja, maana kuanzia tarehe 22 Oktoba na hadi Novemba 27, 2023, tukieleza mafanikio ambayo jeshi letu la polisi mkoa wa Tanga tumeyapata kwa kipindi hicho. Katika kipindi nilichotaja hapo juu, jeshi la polisi limefanikiwa kukamata watu 107 katika misako mbalimbali ambayo imeendeshwa katika mkoa wetu wa Tanga. Misako hiyo ililenga katika makosa ambayo yalikuwa yamejitokeza katika mkoa wetu ikiwemo makosa ya mauaji, wizi wa mifugo, unyang'anyi wa kutumia silaha, kuingia nchini bila kibali na makosa yote ambayo yanahusiana na madawa ya kulevya. Katika watuhumiwa hao 21 wamekamatwa na bangi kilo 43, mirungi kilo 124.5 na heroin gramu 242. Watuhumiwa wanne wamekamatwa kwa kosa la kusafirisha wahamiaji haramu na watuhumiwa saba raia wa Ethiopia wamekamatwa kwa makosa ya kuingia nchini bila kibali na mtuhumiwa mmoja amekamatwa kwa unyang'anyi wa kutumia silaha yani panga, na watuhumiwa wengine 74 wamekamatwa kwa makosa mbalimbali ambao makosa hayo mengine upelelezi unaendelea na wengine wamefikishwa mahakamani. Ndugu wanahabari, katika vile vile kuimarisha doria, tumekuwa tunafanya doria za nchi kavu na baharini, ambapo mnamo tarehe 21 Novemba 2023 katika kisiwa cha Jambe wilaya ya Tanga tulifanikiwa kukamata boti moja aina ya fiber ambayo ilikamatwa ikiwa na wavuvi ambao wanatumia baruti ambayo ni kinyume cha sheria. Wavuvi wao walikimbia, lakini tulikamata boti hiyo ikiwa na samaki mbalimbali wenye uzito wa kilo 30. Boti hiyo lipo limekamatwa, lakini upelelezi unaendelea kuhusiana na swala hilo. Lakini vile vile mnamo tarehe 18 mwezi wa 11 2023 mtu mmoja aitwaye Hamisi Kombo miaka 46 mkazi ya Kwidiboma wilaya ya Kilindi akiwa na wenzake wanne walikamatwa kwa kujihusisha na ramli chonganishi. Hawa walikamatwa katika kijiji cha Kivindani kata ya Tongoni tarafa ya Pongwe wilaya ya Tanga. Walikuwa wanazunguka katika nyumba mbalimbali wakisema wanatafuta watu wanaowaroga watu wengine, kwa maana walikuwa wanapiga ramli chonganishi ambazo kisheria haikubaliki. Wao walikamatwa na upelelezi unaendelea, utakapokamilika watafikishwa mahakamani, kwa sababu swala hilo halikubaliki sana sana katika mkoa wetu, halikubaliki na nchi kwa ujumla. Ndugu wanahabari, jumla ya watuhumiwa 41 katika kipindi hicho wamefikishwa mahakamani. Kesi 11 zinaendelea mahakamani, lakini kuna kesi mbalimbali ambazo zimetolewa hukumu. Watuhumiwa watatu Justin Kunei miaka 40, Saidi Adam miaka 32 na Maliki Amri miaka 34, wote wakazi wa Handeni, walihukumiwa kifungo cha maisha kwa kosa la kubaka. Aidha, Laishidi Mwaimu alimaarufu Chidi Kiwanga miaka 32, Siwaju Kigaa alimaarufu Saonero miaka 27 na Zuberi Hasani miaka 34, wote ni wakazi wa kijiji cha Kwadungwe wilaya ya Handeni. Hawa walihukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji, ambako huko siku za nyuma walimuua mtoto wa miaka 9. Ndugu wanahabari, Jeshi la Polisi mkoani Tanga linawashukuru raia wema kwa kuendelea kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi katika swala zima la kuhakikisha mkoa wetu unakuwa salama pale tunapopambana na uhalifu, lakini na kuhakikisha uhalifu hautokei katika mkoa wetu. Vile vile wote mnashuhudia wanahabari, kipindi hiki tumekuwa na mvua ambazo kidogo zimekuwa zinazidi wastani, ambazo zimepelekea wakati fulani kuharibu miundombinu na wakati fulani kusababisha maafa. Kwa hiyo niwaombe Au nitoe wito kwa wananchi kuchukua tahadhari za kiusalama, ikiwa pamoja na kuongeza umakini wanapofanya shughuli zao katika hiki kipindi cha mvua, lakini vile vile kuhama maeneo ambayo yamekuwa na tunasema maeneo ya mabondeni. Pamoja na hiyo kutoa wito huo, lakini tumekuwa hapa katikati kidogo kuna changamoto ya watu wanaofanya biashara ya bodaboda, kwa maana wanaosafirisha wa abiria kwa kutumia usafiri wa bodaboda, kwa maana pikipiki. Niwatake wale wanaofanya biashara hiyo kuwa makini sana, kwa sababu wamekuwa ni wahanga wa uhalifu hasa majira ya usiku, kuchukua tahadhari za kutosha. Sasa wanapopakia watu ambao wanawatilia mashaka, ni vizuri wanapokuwa katika vile vijiwe vyao, wanapotaka kuondoka eneo moja kwenda eneo lingine, basi wenzao wajue wamempakia nani, ili kusudi akipata tatizo kule anakokwenda iwe rahisi kufuatilia. Lakini tumeshauri wafunge vile tunasema tracking system ambayo vinaweza kufuatilia mienendo ya pikipiki, hata ikiibiwa basi tuweze kuifuatilia. Lakini wajisajili katika vijiwe mbalimbali ambavyo vile maeneo yao yale, ili wao wanajulikana na kujua watu wabaya, ili wasiweze kuingia katika uhalifu ambao umekuwa ukitokea. Na tukumbuke sasa hivi tunaelekea kipindi cha mwisho wa mwaka. Niwatake madereva wanaoendesha magari kufuata sheria za usalama barabarani. Wafuate sheria za usalama barabarani ili kuondokana na ajali ambazo hazina sababu ya msingi, ambazo zinapelekea watu kupata vilema na wakati mwingine kupoteza maisha na kuharibu mali za watu. Kwa hiyo ni vizuri tukapata sheria za usalama barabarani, spidi zisizokuwa na maana. Sisi kama jeshi la polisi tutaendesha operation kali kuhakikisha watu wanafuata sheria za usalama barabarani.